Swala lililofanywa na bunge la Ulaya ni matokeo ya watu kutokutusikiliza. Sisi tulishauri sana karibu mwezi miwili sasa kwamba swala la wapinzani au swala la no reform no election au mvutano huu tuupatie nafasi ya kukaa na kusikilizana. Unapofunga milango ya masikilizano, usipotoa nafasi ya watu kukaa kusikilizana, au usipotumia mifumo yako ya ndani kutatua changamoto zako. Kwa mfano bunge letu lilipaswa kujadili hili. Watu wamekwenda mahakamani kulalamikia changamoto hizi, tunaona matokeo yake yalivyo. Tume ya uchaguzi haijawahi kufanya jitihada zozote za kuwaita na kuwasikiliza. Mwisho wa siku mnatoa nafasi ya watu wa nje kuanza kuwasemea. Kilichofanywa na ubunge wa Ulaya ni matokeo ya sisi ndani, taasisi zetu, kwa mfano tume, taasisi zingine zinazohusika kushindwa kuwaita hao wanaolalamika na kufanya nao kazi. Kwa hili tuondokane na changamoto kama hizi za kusemewa na watu wengine, tunapaswa kujifunza kutatua changamoto zetu wenyewe. Na sisi tumekuwa tukishauri sana kwamba tukae tuzungumze. Juzi mmemsikia Warioba naye akisisitiza hilo hilo kwamba na taifa tumepoteza utamaduni wa kukaa na kusikilizana. Of course, maazimio yote yanayofanywa na bunge la Ulaya kisheria sisi ni nchi huru, lakini kimahusiano nchi zinapaswa ziwe na mahusiano mazuri. Katika nyanja za kimataifa sio vizuri kila mahala ukawa unalalamikiwa. Inaweza kisheria isiwe na matatizo kwetu, lakini katika picha tu ile ya kawaida ya kidiplomasia na nini inatuletea dosari fulani, doa fulani ambalo pengine sisi tulishaonya toka mwanzoni na tukashauri kwamba tuache haya mambo yanayo ya kuvutana vutana, tusitunishane misuli, walau itokee wale wanao wenye mamlaka waone kwamba kuna haja ya kuitwa kwa pamoja. Mimi nashindwa mpaka leo kwa nini tume ilishindwa kuwaita kwa mfano Chadema au wengine wote wenye hoja hiyo ya malalamiko, kwa sababu wenye malalamiko sio vyama vya siasa tu, watu wengi, hata sisi asasi za kiraia tuna malalamiko yetu kuhusu hizi kanuni. Lakini niulize, ni lini tume iliwakaa ikawaita watu wote wenye malalamiko, njooni tukae tuone? Pengine malalamiko mengine ilikuwa tu ni tume kuja kuhakikishia kwamba mwaka huu tumeamua hakuna mtu atakayeenguliwa. Mwaka huu tumeamua mawakala watasimamia uchaguzi vizuri. Hakuna mwakala atakayesumbuliwa. Wasimamizi wa uchaguzi watafuata nidhamu. Sasa hiyo yote ulikuwa unategemea nani? Kwa sababu tayari tume imeshapewa mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Sio jambo jema tena kuona tena watu wengine wanaanza kufanya kazi zile ambazo ni za kitume, wakati tume tayari tunayo. Kwa hiyo swala lililotokea, mimi swali lako ndio unaniuliza kuhusu aliyotokea kule Ulaya, mimi nadhani ni matokeo ya sisi kushindwa kukaa kama taifa. Itupe fundisho kwamba bado tuna nafasi. Mimi nadhani kwa kuwajibu wale, labda pengine tukae sasa, turudi tukae kama taifa, wote wanaolalamika kina Tundu Lissu, na sisi tulishauri waondolewe yale mashtaka, warudi, tukae mezani, tuzungumze kama taifa, twende kama kwa uchaguzi tukiwa wamoja. Tukifanya hivyo nadhani tutakuwa tumewajibu kwamba tuna uwezo wa kutatua mambo yetu wenyewe. Lakini wale ni wahisani wa maendeleo. Wanapokuwa ni wadau wetu wa maendeleo, wanakuta wana wajibu wa kushauri mambo kadhaa yanayohusu masuala ya utawala bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kunachotakiwa kufanya sisi ili tuepuke mambo kama hayo ni wakati wote ule tunapokuwa na mvutano tofauti ndani ya nchi, tukae sisi wenyewe, tushauriane, tusikilizane, tutatue matatizo yetu kabla ya wenzetu hawajakaa kuanza kutuzungumzia.
Kujadiliwa huko labda kunaweza kuna madhara yoyote, licha kwamba tunasema kwamba sisi ni nchi huru, tunajiendesha wenyewe.
Ndio, ni sisi ni nchi huru, kisheria ni nchi huru, na sidhani kama kuna madhara yoyote ya kisheria, isipokuwa tu ni kwamba hizi nchi zina mahusiano. Zina mahusiano kwenye masuala ya maendeleo, zina mahusiano kwenye mambo mengi, lakini pia Tanzania sio kisiwa. Tanzania pia inaendelea kujenga uhusiano na nchi zingine. Nadhani changamoto inaweza kujitokeza maeneo hayo, lakini kimsingi kwa ujumla matukio kama haya yanapotokea ni kwamba inatutumia picha mbaya duniani kwamba tuna changamoto hizi na hizi, kitu ambacho mimi nadhani tungeweza kuzuia hata kama haina madhara yote, lakini kitendo tu cha taasisi kubwa kama ile kukaa na kujadili tayari ile ni picha mbaya, ni doa kubwa, hata kama hawatakuwa na uwezo wa kufanya chochote, ile tayari ni picha na doa. Lakini mimi nadhani tuichukulie ile kama sasa ni nafasi ya sisi kuanza kusikilizana, taasisi zinazohusika, wote wanaohusika waone umuhimu sasa wa kukaa kama tulivyoshauri, na sisi tuko tayari kabisa kusaidia kurudi kwenye meza za majadiliano, tuzungumze kama taifa zile hoja zao, hoja za msingi zinazoainishwa na wadau wote hapa Tanzania kuhusu uchaguzi, tuzifanyie kazi, twende kwenye uchaguzi. Wale walioko ndani waachiwe, wenye changamoto mbalimbali, wale waliozuiwa kushiriki uchaguzi, kwa mfano Chadema, warudishwe, and then kwenye mchakato wa uchaguzi tuendelee na uchaguzi. Mimi nadhani hilo ndio jambo tunalokufanya. Hiyo ya Umoja wa Ulaya ionekane tu kama ni chachu ya kuturudisha sisi kuja kukaa meza moja na kujadili mambo yetu.
Madhara yoyote labda tukiyabainisha hapa.
Madhara sijajua wanakwenda mbele kiasi gani. Siku zote mambo kama haya madhara yanakuwaga ni makubwa ya mahusiano kimaendeleo. Wale ni wahisani wa maendeleo. Zipo nchi mbalimbali au yako ambayo walifikia hatua hata ya kusitisha baadhi ya miradi yao ya maendeleo na nini, ambao sidhani, sijaona kama kwenye ile resolution yao kama walifikia hatua hiyo. Nadhani walifikia hatua tu ya kushauri. Kwa hiyo sijaona kama watafikia, sababu Umoja wa Ulaya ni mdau mkubwa sana wa maendeleo katika taifa letu. Kwa mimi sidhani kama kutakuwa kuna madhara yote ambayo yatakuwa ni makubwa sana. Kimsingi ni kwamba inatoa message kwamba ni muhimu sisi kukaa na kujadiliana kwa pamoja. Wakifikia hatua hiyo, sasa hilo ni swala jingine, lakini kuna imewahi tokea nchi nyingi, sio tu Ulaya, Marekani, wanaweka vikwazo vya kimaendeleo vya kifedha zaidi wakati mwingine, na ndio hiyo wanaweza, lakini vingine sidhani kama wana uwezo. Ingekuwa ni umoja wa kimataifa, nao wana mifumo yao ya kisheria, kwa sababu tayari Tanzania ni mwanachama wa umoja wa kitaifa. Kwa mfano ingekuwa ni wao sasa ndio wanataka kuchukua hatua, nadhani ile tungesema kisheria kunaweza kukawa na implication fulani, kwa sababu sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini sisi ni wadau wakubwa wa Umoja wa Ulaya, ni marafiki wakubwa wa muda mrefu wa Umoja wa Ulaya pamoja na wanachama wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo hiyo inatufikirisha sana. Niweza nikasema kwamba ni indicator mbaya ya mahusiano ambayo inapaswa kutatuliwa haraka na kuangalia hoja walizosema, na sisi kama taifa kukaa na kusikiliza yale ambayo tumekuwa tukiyalalamikia huku ndani. Yaani wanapaswa waje watusikilize sisi wananchi, wasikilize vyama vyetu vya siasa, wakae tuamue kama taifa bila kumsikiliza mtu yote. Yaani tusikilize watu wetu wa ndani, tusikilize wanasiasa wetu, alafu ndio tufanye maamuzi kama Tanzania kwamba tumekaa, tumesikilizana wenyewe na tumeamua kama taifa, kwa sababu tu wanaolalamika ni Watanzania, vyama vya siasa ni Watanzania, makundi yote yanayolalamika ni Watanzania, uchaguzi ni wa kwetu. Tumeshauri sana tusiende kwenye uchaguzi ambao una changamoto ambazo zinaweza kufanyiwa kazi kwa kukaa meza moja. Hiyo ndio suluhu pekee ya kuweza kumove forward.
Lakini kuna faida yoyote sasa baada ya bunge la Ulaya kujadili Tanzania na masuala ya kidemokrasia, na unaona kama nchi inaweza ikachukua hatua zozote?
Niseme tu kwamba baada ya kukaa wao itatufikirisha wale ambao pengine walikuwa hawasikilizi ushauri tulikuwa tunatoa wa majadiliano, pengine wanaweza wakaona huu ndio muda mwafaka. Sisi tulikuwa tumeshauri sana huko nyuma, nadhani wote mmeona, tukae tujadiliane, tutatue hizi changamoto. Pengine labda mwezi mmoja au wiki tatu zilizopita, kama wangesikiliza maoni yetu, tungekuwa tumekaa meza moja. Sisi tulishauri Tundu Lissu waachiwe, kwa sababu ile kesi ni ya kisiasa, alafu turudi tukae mezani. Pengine hayo yangefanyika, tusingefikia huko tulikofikia. Kwa mimi nadhani huenda ile ikawa inakuja kutuamsha kama taifa, kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kukaa sisi kama taifa na kutatua mambo yetu wenyewe. Dunia sasa hivi ni kijiji. Mambo yanayotokea kila siku yako kwenye mitandao. Sidhani kama wale wanahitaji kumuomba mtu taarifa, kwa sababu kila kinachotokea kiko kwenye mitandao na vyombo vya habari vya kidunia pia vimehabarisha kupitia wawakilishi wao. Kwa ni taarifa ambayo iko kwa umma, ni taarifa iko, lakini pia hata Tundu Lissu mwenyewe ana watu wake. Pamoja na kwamba taarifa aliyozungumzia sio Tundu Lissu pekee, lakini yote yanayoendelea Tanzania, hata juzi watu walivyopigwa pale mahakamani, vyombo vyote vilitoa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye aliamka akasema anawapeleka, ni vitu ambavyo vipo. Kinachotakiwa sisi ni kwamba tuzuie mambo kama hayo yasitokee. Yaani njia pekee ya kuepuka kuandikwa au kusemwa semwa huko nje ni kuzuia mambo kama hayo yasitokee katika taifa letu.